Utaleta shida. Ndio kwa mfano jana, ilikuwa mfano ya jana, huyu mzee alikuwa baba yangu, ndio nikasema ni kama alinizalia nje. Sasa wenye walizaliwa ndani ya Friends hawataki kutuona sisi ya kwamba ni watoto ya huyu mzee pia. Ilibidi nikaamka nasema hata mimi nilizaliwa na huyu mzee. Hata katika hii orodha wameandika mimi ndani. Mimi pia lazima niseme nigawiwe shamba. Lakini ilikuwa imeisha. Bwana yetu asifiwe sana. Bado unafikiria ni hivyo hivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Lazima uzae mtoto ndani ya ndoa. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo alikuwa hivyo na wakavuruga hivyo, na ni watu tunajuana, lakini kasema lazima mambo ya Mungu ivurugwe. Dunia haitakubali mambo ya Mungu. Unafikiri ukisimama hapo sasa na umwambie watu Biblia inasema mwanamke hapaswi kuwa mhubiri, si utakuwa umevuruga? Sasa nao pia wanasema kama tumeshikilia hatutaachilia. Ninaambia siku moja tutakutana. Bwana wetu asifiwe sana. Mpaka nikawaza nitaanza kuendanga na wanasiasa, sababu kuna ile sehemu ya wanasiasa. Nibebenge pia 2000 yangu kama moja. Siwezi kutoa siku ya mchango, mimi nitatoa siku ya nini? Na sasa wananchi watampa nafasi. Naambia bwana, mimi pia nataka niseme mbili ndio nitoe michango yangu. Watapiga makofi sana. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa sababu tunapotoa kabla mchango, kabla mazishi, mnatuvuruga. Sasa wacha tutoe baada ya nini? Baada ya mazishi. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo hayo tu ni yale tunanena. Lakini licha ya hivyo, wadada walikuwa pale. Dada yangu, usifikiri hamkupeana injili. Pengine kwa vile mlivyokuwa mnapita hapo, kuna watu walikuwa wanawaangalia. Wanaangalia nywele zenu, wanaangalia magauni zenu ndefu, wanaangalia jinsi mmekuwa na heshima na ungwana ambao mlikuwa nao. Kuna mwanamke fulani alisoma kitu. Hiyo ndio kwa sababu katika ujumbe wa ishara nabii anasema, dada, jua macho ya watu yanawaangalia jinsi unavyofanya. Kama unafanya vibaya, wanakuangalia. Na hakika dada, hutanyakuliwa. Wewe tu ni takataka tu. Wanaitwa sio sawa. Lazima tupiganie kwenda wapi? Nyumbani. Ni vita, sio jambo rahisi. Ni vita, tutapigana kwenda nyumbani. Na tunaanzia hapa. Hakuna mahali hatutaenda kuwa mzuri huko. Wewe uwe mzuri wapi? Hapa hapa. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo wandugu zangu na dada zangu, yalikuwa hivyo kwa wale ambao hawakufika pale. Lakini yamekuwa mazuri. Bwana wetu asifiwe sana. Pia ningependa kushukuru, Jumatano nilishukuru kwa matoleo yenu, na ninasema muitikie hivyo. Tulikuwa na matoleo kwa ajili ya mazishi hayo. Natumai tulifikisha 2800. Isipokuwa hiyo pesa haijafika, mimi nilichukua zangu za harusi nikafanyaje? Nikafinikia. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo bado hiyo ahadi yako, kama ulipeana ahadi, ufanyaje? Utimize. Bwana wetu asifiwe sana. Na sitaki mtu aumie wakati wa kutoa. Usiumie. Ni desturi ya watakatifu. Bwana wetu asifiwe sana. Ya kwamba heri twende katika nyumba ya maombolezi. Heri tusaidie wale ambao wana shida. Ni neno la Mungu. Hata Paulo alipokuwa anawachana na mitume na kina Petro, Petro akaambia Paulo, sasa kama mnaenda kwa mataifa, nataka usisahau jambo hili, muwakumbuke wahitaji na maskini. Paulo akamrudishia Petro akasema, ndugu yangu Petro, mimi nimekuwa na jitihada sana kwa hilo. Hiyo ndio kwa sababu ukitaka kupalilia mali yako, wacha kusaidia mtu ambaye atakusaidia kesho. Saidia mtu ambaye hana uwezo wa kukusaidia. Hivyo ndivyo nabii wetu alitufundisha.
Akasema Ayubu alitajirika kwa namna gani? Akasema Ayubu alikuwa anachukua baraka za watu. Akipata mtu ambayo alikuwa ni mwendazimu, huyo mtu ana mali yake, lakini uendazimu umefanyaje? Umefunga mali yake. Akipata mtu ambao anatembelea mikongojo, hawezi akalima akafanya nini, lakini huyo mtu alikuwa na mali yake ya kwamba angefanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa kumsaidia ye anakupa mali yake. Sijui mnanipata?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenye unatafuta mwenye anazo unamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu atakupa, si yako anafanya kazi yake. Lakini huyu mtu ambaye anasema asanti ndugu yangu, asanti umenikumbuka, asanti, asanti kwa kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.